Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Tumechelewa kidogo kwa sababu ilibidi tuongee na mkurugenzi masuala ya msingi juu ya maneno mawili, legality na validity ya uchaguzi huu ambao tumechukua fomu. Legality, uhalali wa kisheria, na validity, kama kweli utakuwa ni uchaguzi wa kukubalika, kama kweli ni uchaguzi halali. Jibu la mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ni zuri. Anaona huo upungufu, ila sheria iliyopo ndio vitendea kazi walivyopewa wao, lakini yeye mwenyewe angelifurahi kwamba amri ya mahakama ya bara la Afrika kwamba uchaguzi huu ambao nimechukua fomu ulipaswa kuwa na utaratibu maalum wa kuruhusu mgombea huru ambaye kwa mujibu wa katiba ya jamhuri anayo haki ya msingi kila raia ya kujiunga katika vyama vya siasa au hapana, right to freedom of association. Lakini kushiriki katika uchaguzi ni haki kuu ya uraia. Gabacholi watakuja watakula nchi kwa sababu kwao njaa au kutuibia, lakini kuingia chumbani kwenye uchaguzi marufuku kwa sababu ni haki ya raia. Nchi hii ina watu milioni 58 na nusu sasa kwa hesabu ya kweli. Tulio katika vyama vya siasa tunakaribia milioni 7 tu. Acha mashabiki ambao tukiwapa gongo, tukiwapa na bangi, watakuja vijue vyote watakuja. Lakini wale wanachama ni kweli ni wachache sana kuliko watu ambao ni nchi yao, ni raia halali halisi wa nchi hii, ila hawamo katika vyama. Na kuongoza, tumekubaliana na mkurugenzi, si kitu kinachopatikana katika vyuo, ni vipawa. Vipawa vya kuongoza vizuri vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Haki hii haipo, imekataliwa, nimeondoka. Swali aliloshindwa kulijibu mkurugenzi wetu wa uchaguzi ni kwamba tume na hao wenye hiyo tume wamedharau mahakama ya bara la Afrika, jopo la majaji 10. Leo ukikuwa na matatizo, leo tunajiandaa kwenda kwa wananchi na wasiokubalika kwa wananchi, lakini wanataka kutawala. Maana kutawala nchi yetu ni meno ya kula nchi, na wenyewe wanajiandaa kuiba kura. Kwa hiyo makesi lazima yatakuwepo. Tutakwenda mahakama ipi ikiwa mahakama ya juu kuliko zote katika bara la Afrika imedharauliwa? Nimemuuliza, je, tukidharau mahakama ya juu kuliko zote katika nchi yetu ambayo ni mahakama ya rufaa ya Tanzania, hivi matatizo yakitokea huko kwenye uchaguzi huu, mchakato unaoanza leo, tutakuwa na vichwa vilivyo salama tumevibeba juu ya mabega yetu kweli tukisema tutakwenda mahakama za mwanzo ili zitatulie matatizo baada ya kudharau mahakama ya juu kuliko zote? Hili swali limekuwa gumu kwake, gumu kwenu na gumu kwangu. Kwa hiyo tunaondoka na hii fomu tuende kwa wananchi. Lakini ukweli ni kwamba kuna tatizo la validity na legality ya uchaguzi wa mwaka huu.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.